Shakula hela yangu afu maperepete mingi sijui nayapataga wapi, nakwambieje mimi hela yangu nitaitolea kwenye hii kibandako. Wewe kumbe unifahamu vizuri, nitauza masindano yote, mauzi yote haya siku tuje tunaangaliana tu hivi usoni.
Jaribu. Ukitaka unjue mimi natokea wapi, jaribu.
Jaribu hiyo ni sabuni fara, sijui kanitishaga mimi.
Lakini huo ni uzembe wako wewe. Ungekuwa nayo singetokea haya, na akija mwingine nitakuwa nakula pia hivyo hivyo.
Na nitalala hapa hapa, nakwambia nitalala hapa hapa, nakwambia sasa leo.
Sema tuzungumzie kiume sasa. Hivyo ushakwendaga hifadhini?
Hapa chaga maswali ya kirehe mzee. Mimi hifadhi nafuata nini wakati ndo nanihifadhi mageto hapo?
Umeona sasa? Yaani mimi nilifikiri kwa kufuga hizo ndevu ndo una akili, kumbe hamna hata kitu. Hifadhini mbuga za wanyama huko Maserengeti, Maruaha, ushawahi kwenda?
Wewe ambaye umeenda umepataga nini afu tuko hapa tunashona maviatu ya watu mamiguu yanatoa toa maarufu kibwabu afu sikio umeona hii? Utakuja nikuferenge siku moja.
Unajua walingia ubabe ndo unachokiwaza kwenye akili yako.
Ngoja kwanza, ngoja. Wewe umeendaga mahifadhi gani cha leo?
Umeona sasa? Hayo ndio mambo ya kuuliza sio wakongwe. Alafu kituliza sisi tutakwambia namna gani uishi hapa mjini. Kwanza nimetembelea hifadhi nyingi, ukiachana Serengeti, ukiachana Ruaha, nimeenda mpaka Selous. Unajua huko kuna wanyama gani wanapatikana?
Tofara hapa. Wewe hiyo hela kwenda kwa masehemu zote umepataga wapi? Ndio maana umekuaga maskini kifarafara hapo, unaenda kuangalia matembo huko, unaenda kuangalia masimba hapo huna hata kitu sasa hivi. Angalia unavyonitumbulia mamacho. Au masimba amekupa nini?
Ujinga.
Wewe ni fara wewe. Acha kuja kuniambia mjinga. Au mahela ambao umeendaga huko sungekaga hapa tukatengeneza hata kibanda likubwa hapa hivi tukaa tunashona shona hata mabuti ya jeshi. Kuja kuniambia umeenda mimi Ruaha, wewe ni kenge nini? Toleo fara usiniulize tena mimi mavitu yako ya kifarafara hapa.
Bwana bro, nimeamua kidogo nikutoe nje chobingo kidogo, tuongee mambo ya msingi bwana.
Chobingo, umekuwa mpaka unajua kuongea private sasa.
Ni kweli, maana mama alituachia vitu vikuu vitatu.
Kweli kweli.
Alisema upendo, mshikamano na kusaidiana.
Kabisa kabisa.
Sasa bro, naomba unishike mdogo wako.
Nikushike kiume ngangali. Afu sikia cha upumbavu. Acha kuzunguka zunguka, hem sema shida yako.
Ah bro, shida yangu kubwa bana. Dinga.
Si ndio gari hapa? Unataka DD yangu ile.
Hiyo DD hiyo.
Sasa ndinga uende nayo wapi?
Sasa hizo ni habari private.
Private na gari yangu.
Ndio.
Sawa. Kwani taxi kwenda shilingi ngapi?
Da.
Da kubwa mpaka kibada yote Dar es Salaam ile.
Ni 60,000 bro.
60,000 wewe utakuwa hutaki kwenda safari yako.
Gari ndio, kwani shida nini bro?
60,000. Tatizo ni moja, hatujaelewana hapo. Hujanielewa mdogo wangu.
Wapi?
Hapo tulia. Kwani bajaji hazifiki?
Da.
Da tena.
Bajaji?
Hazifiki huko.
Da.
Unataka kwenda safari yako hutaki?
Nataka
Bajaji shilingi ngapi? Utakosa.
bro, sasa nakutajia basi 30,000.
Shilingi ngapi? 30. Yani hiyo ni unakwenda na kurudi. Umeona unapokwama? Sijui uelewi nini hapo. 30,000 kwenda na kurudi. Bajaji hiyo. Ukirudi wanakuachia oni.
Ah, ndio hivyo.
Unaondoka nayo oni hiyo.
We bro, nisaidie tu mdogo wako kwa sababu we kwako ni jambo dogo sana hilo.
Sawa. Kabisa, kwani pikipiki hazifiki kule?
Da. Pikipiki.
Haziendi huko.
Jamani. Ndugu, ndugu nguvu.
Zungumza.
Undugu kushibana kweli. Pikipiki kule ni 10,000.
10,000.
Lakini 5,000 watu wakiweka ya machungwa njiani sio mbaya.
Kwamba kwenda na kurudi 10,000. Alafu 5,000 pale.
Unajua bro, hivi kwako ni vidogo sana.
Sana sana.
Sidhani kama unaweza ukashindwa wakati unaweza ukaweka mafuta hata laki kwenye gari sasa.
Hatujaelewana. Mimi na hatujaelewana, tatizo moja. Unakwama wapi? Hebu ngoja bwana. Daladala ziendi. Daladala.
Yesu. Undugu kazi.
Sana sana. Ila sisi inabidi tushikane.
Mama hapa angekuwepo asingekuwa hai.
Ngangali.
Kwa bro kutoka gari.
DD iko hapo ndani ya kwangu. Na 60,000.
Taxi. Bro umekuja bajaji. Pikipiki. Da.
Ndio yote huku kuonyesha ninavyokujali.
Hivi sasa daladala bro.
Inafika ifiki.
Zinafika lakini mbovu.
Nauli shingapi?
Dada mbovu.
Nauli shingapi?
Buku.
Hiyo kwenda na kurudi. Alafu nasema hujaona ulikofeli. Yaani hujaona kabisa ulikofeli.
Na hiyo ngumu.
Na nikasema ngumu. Acha kuweka maneno ya kishenzi shenzi mdomoni mwangu bwana.
Kwa tunafanyaje?
Kwani hawezi kuongea na konda 300 akakusogeza tu sehemu panapobaki ukakimbia. Wewe si una aso, wewe si unafuata jambo lako. Mimi ninahakikisha lazima ulipate.
Yesu mkana naye.
Utakuwa utaki kwenda.
Mablo.
Wewe utaki.
Bwana bro. Haina shida tu.
300 tunafika.
Na naomba tu.
Vitu vingine tunaelewana.
Ndugu, sio kufa sasa, ni kufa mwenyewe.
Hamna kufa na kuzikana. Wewe kufa uzikwe nitazikwa na wengine. Kwani 300 hii? Kwani ni mbali sana, siwezi nikakupeleka kwa mguu. Hii tukanywa maji njiani.
Kandoro. Da, bwana nionea kweli yani.
Bwana, hii tukanywa maji. Wewe utaki.